We, hey, watu wangu, mnasema Alicia Kanini hataishi peke yake. Let me tell you, hizo video za huyu mama boga zimetrend kuliko za Alicia Kanini. And let me tell you guys, it's very very sad. Kwanza venye nimesikia story ya huyo mama, venye hizo video zililink, manze utashangaa, eh? And let me tell you, men, kindly respect woman. Huyu mwanamke alikuwa anafurahisha fundi wa simu, eh? Alikuwa anamfurahisha, anamuonyesha roskoko yake, wananyonga na yeye, but saa zile tu wamekosana tu hivi kidogo, eh? Fundi wa simu anachukua simu ya huyu mama alafu ana expose. So watu wangu, iko hivi, huyu mama boga alipendwa ama walipendana na fundi wa simu, na venye walipendana na fundi wa simu, mama ako tu kwa boga zake pale, anafanya kazi yake ya kukatakata boga. Fundi wa simu sasa anampigia simu, anamwambia unajua nini mama, kimbia pale kwa nyumba, acha tufanye hii mambo, acha tunyonge, eh? So wanaenda wananyonga, okay? Lakini huu mama akashikwa na kashetani, eh? Akakuwa zile video ana record, saa zingine anamtumia ule mwanaume, okay? Na venye sasa walifanya ile mambo for a period of time, huyu mama alichoka. 'Cause guys, kila wakati wewe unakata boga, alafu jamaa anakuambia kimbia kwa nyumba, alafu urekodi, alafu unitumie. Ule mama akasikia tu amechoka sana, eh? Alafu anasema huyu mwanaume hakuwa anamsaidia, kazi tu ni kumwambia aende tu amrekodie video. Ule mama akachoka. Venye alichoka akamwambia huyu mwanaume, you know what, akamwambia ule fundi wa simu sasa, ule mwenye walikuwa ananyonga na yeye, akamwambia enough is enough. Unajua nini, kutoka hapa mimi hiyo upuzi sifanyi tena. But haikuishia hapo. Huyo mwanaume naye akamwambia, na mimi kama sasa hutakuwa unaenda kunitumia, kama hutakuwa unakuja kwangu, tunakulana na ni bure. My friend, unajua nini, picha zako zote ama video zako zote ziko kwa hii simu, na unajua nini, uso yako iko pale, mpaka mama yako, baba yako, watoto wako wote wataona uchi yako. My friend, sasa ikakuwa ni blackmail now and then, okay? Lakini sasa huyu mama alikubali, lakini ikakuwa ni shingo upande. Sasa akatumika, akatumika, akatumika na ule mwanaume mpaka sasa akachoka kabisa, akamwambia you know what, enough is enough. Sasa fanya chenye unataka, eh? Fanya chenye unataka. Mwanaume naye ni nani? Akasema walai bilai, kama sitaendelea kuona hiyo kinembe, hizi picha nitaziexpose. Na hivyo ndivyo ilikuwa, akaziexpose, eh? Akazituma kwa mtandao. My friend, saa hizi wanaume wengi ukiwa mmoja wewe unaniangalia hapo, mnanyonga na hizo picha za huyo mama, of which it's very very sad. Na let me tell you, venye hizo picha zina trend saa hizi kwa mtandao, yani ina trend ni kama kitu nzuri sana, but let me tell you it's very very sad. Imagine it's your mom, imagine it's your mom ana trend hivyo after kukua threatened, after a lot of blackmails, eh? After stress and depression, eh? Za kukua mtumwa wa ule mwanaume. Saa hizi ule mama amejitoa uhai, amejinyonga, Amejinyonga juu ya uchungu. Imagine saa hizi unaona picha zako za uchi zikitrend, lakini pia ule mama ni mjinga. Kwani ule mama hajui kinembe ya nyako imetrend kwa mtandao for 2 years? Kwani hajui Millicent Omanga picha zake za uchi zilitrend kwa mtandao, eh? Kwani hajui Georgiana Njenga picha zake za uchi zilitrend kwa mtandao? Anaenda kujiua, Isifike hapo. Hata kama kuna mtu mwenye ako na picha zako za uchi, my friend, isifike utajiua juu ya zile picha. Itatrend tu kidogo. Sometimes unaweza make fun, unasema hakuna mtu mwenye hana uchi yake.
Ni vyenye tu wanakuanga wamevaa nguo, lakini zikitolewa kila mtu ako na uchi yake. Lakini usijiue. Hiyo nayo ya kujiua ni kukosa akili. Hata kama zina trend, they will trend. Georgiana Njenga zili trend, zika trend. Watu wakanyonga kwa Georgiana Njenga, walisema ile mwili ya Georgiana Njenga, wanasema that time msichana alikuwa anakaa yani alikuwa anakaa sexy sexy. Ile hata haikuwa size 8, hata sijui ingeitwa nini. Wanaume walinyonga na Georgiana Njenga. And now hata saizi ukitaka vitu za Georgiana Njenga bado ziko kwa mtandao. Lakini hakujitoa uhai. She's still there. Nyako saizi huwa ana make fun na ile kinembe yake, anasema si hakuna mtu hajaona kinembe yangu. Anasema ni nzuri. Lakini watu wengi walisema inakaa kama matumbo. Walisema kinembe ya Nyako inakaa matumbo. And let me tell you, Nyako until saizi yuko uhai and she makes fun with it. Alicia Kanini ni professional and she don't care. So usijitoe uhai juu uchi zako zimetrend. Sisemi tufanyange hivyo wa mama. Sometimes ni mapenzi. Sometimes tunapenda sana, tunakuwa wajinga. Lakini ikifika mahali kama pale, usijaribu. Watu wakubwa kwa serikali picha zao za uchi zimetrend. Akina kuna aka kasichana kenye kaliitwa Katungwa. Aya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 , Katungwa my friend alitrend na pasta. Alikuwa anaitwa Pastor Lewis ama Pastor nani? Hata simkumbuki alikuwa anaitwa nani. Za Katungwa zilitrend, gospel artist wa Kikamba. Zilitrend. Na hakujitoa. Saizi bado yuko hai. Au wana make fun nazo. My friend, hakuna mtu ana uchi yake. Picha zako za uchi zikitrend, usijiue. Usijiue, hiyo ndio tu nimekuambia. Lakini let's be careful. Cause maybe huyu mama inasemekana, hata inasemekana ile depression yenye imempiga ni mbaya sana. Mpaka dakika ya mwisho venye video zimetrend amejiua after a lot of stress. Imagine mtu ako na kitu yako anakublackmail, anakuambia kama hutanitumia pesa nitatrendisha hizi video zako. Na saizi wanaume wengi, unajua saizi wanaume wengi wanataka kuwekwa. I don't know you know that. Wanaume wengi wanataka wasaidiwe. Wanaume wengi wanataka watreatiwe kama wasichana. Ati unaenda unamnunulia kiatu, unamnunulia shati, unamnunulia mafuta, unamnunulia kila kitu. Wanataka hivyo. Sasa ule mwanaume kama amekushika na amekushika mateka, amekurekodi ukiwa uchi, kama utamfanyia zile vitu, ana expose picha zako za uchi. Usikuwe mjinga ujiue. Lakini pia wanawake, it's very sad. It's very sad. Angalia huyu mtu kama anakurecord. Usiache your face ionekane pale ati unanyonga, unampatia nini hapo, alafu uso yako inaonekana pale. My friend, utakuwa mtu mwenye hana akili. Utapata depression. Watoto wako watakuona. Hiyo ni nini sasa? It's very sad. Lazima pia sisi tutumie akili. Hata kama tunaambia hao wanaume wafikirie, wakuwe na akili. Unawezaje mpatia uchi yako anaenda kunyonga nao alafu anakuexpose kama shetani? It's very very sad. Wamama, acheni tujiheshimu. Kama pia tunataka tuheshimiwe, lazima tujiheshimu. Guys, it's very sad. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Lakini hiyo ya huyo mama sasa imeshinda ya ule Alicia Kanini, cause nakwambia mpaka, yani ananyonga mpaka anahala. Very sad.